Heka hapa. Nani? Ehe, ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja. Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Hekaheka nyingine bwana, kuna mama alifiwa na mwanaye kijana wake ambaye ana miaka 21. Mama yule baada ya mwanaye kufariki, mwanaye akaenda akazikwa, lakini mama yule akasema kwamba amelala, amesikia sauti imemwotesha kwamba mwanaye hajafa, amepumzika. Kwa hiyo mama alichokifanya ni kwenda makaburini kufukua kaburi la mwanaye, akamtoa mwanaye kaburini, akaenda naye nyumbani, akamuogesha, akampaka mafuta, akamweka.
Kamfukua kutoka.
Yes, kaburini.
Mwambie kwanza shikamoo. Alafu vipi hiyo?
Yeah. Hiyo toka ni mkoani eh?
Mbeya ndio
Lazima.
Si ndio kwa nani? Mbeya, si ndio kwa shoga yako nani?
huko huko.
Nani? Pendo Kiando.
Pendo Kiando, sasa hata Pendo Kiando. Pendo Kiando hivi ashaondoka mjini.
Hii Mbalizi, mama kaenda kaburini kamfukua mwanaye, kijana wake alikufa.
Mama yeye mwenyewe.
Mama mwenyewe na vijana wawili ambao walienda kumpa pole. Kuna vijana walienda walikuwa hawamjui mama, lakini wamesikia kuna mama kafiwa wakaenda.
Yaani mama kaenda kapiga chepe mwenyewe peke yake.
Nao vijana wawili, naomba nisaidie, nikawapa 5,000 5,000. Kwa hiyo wameenda wamemsaidia yule mama, kafukua pale, kambeba mwanaye mwenyewe, karudi naye nyumbani.
Bana kweli njaa imefikia kiwango kikubwa. Buku tano tano mimi unipeleke makaburini kwenda kufukua.
5,000 5,000 Mama ndo karudi naye mwanaye nyumbani akamuogesha yule marehemu, maana ni maiti sasa.
Ehe.
Kaiogesha vizuri, kaipaka mafuta, kaika pembeni. Kimya, anataka kumuombea.
Na alifukua baada ya muda gani sasa?
Swali zuri, good question.
Kama leo kesho yake.
Habari. Lakini hata hivyo hapana.
Sasa
Imeshaanza kuharibika hiyo eh.
kuna katibu mwenezi wa eneo hilo ambaye alikuwepo kwenye kipindi chote cha hilo tukio, anaelezea jinsi ilivyokuwa, lakini pia yuko mama mzazi, tutaweza kumsikia na yeye ilikuwaje mpaka akaamua kwenda kumfukua mwanaye.
Yeah man.
Kweli tukio limetokea, naweza nikasema la kusikitisha sana, na tumelipokea kwa kushtuka sana. Kulikuwa mida ya saa 3 kama kasoro, nilipigiwa simu na kiongozi. Sasa kuna tukio limetokea kule, akasema mbona hiyo tulikuwa tumeshazika, sasa yeye ameenda kufukua maiti. Nikasema basi ngoja nimalizie, kuna kashughuli hapa niende nikafanye nini, nikatazama. Kweli nafika hapa nimekuta umati wa watu mwingi sana, na mama mwenyewe mfiwa akiwepo ndani, akawa na mjukuu wake huyo wa kiume na watoto wake wa kike kama wanne au tatu. Sasa nilipofika hapo nikawa na hoji, mama marehemu mwenyewe yuko wapi? Wakasema huyo mama aliyefukua maiti ile ni nani? Wakasema si mimi ndo nilienda kufukua. Peke yako? Hapana, nilikuwa na walisaidia vijana wawili, ila vijana wenyewe siwafahamu. Nilifanya kama kuwalipa shilingi 5,000 5,000 kila mtu. Aliyebeba kutoka kule hadi hapo ni nani? Akasema nilibeba mimi mwenyewe. Nilikuwa nambeba wakati mgonjwa, atashindwa kumbeba wakati amekufa? Hivyo akajibu hivyo. Sasa shida ni kitu gani? Wakasema hapana, nimeoteshwa kusema nilizika kimakosa, yule Baraka alikuwa hajafa. Kwa hiyo nimeoteshwa usiku na ndipo nilipoenda kufanya nini? Kufukua ile maiti nirudi. Kwa hiyo hapa nilikuwa namsubiria mchungaji wa kanisa la Ufufuo, akifika tu akimwombea Baraka atapona. Ni kweli ilileta mtafaruku mkubwa sana, kwa sababu wananchi wengi wakawa wameshajaa eneo husika, wakiwa wanasema mtoweni huyo, mtoweni huyo. Sasa wengine wakawa wanarukia ukuta. Ukuta huu ulikuwa ni mrefu sana, hata kwa mtu, hata wewe mwenyewe ukipita ukifanya hivi huwezi kugusa. Baada ya hapo viongozi wakawa wamefika, wakafanya mahojiano. Mwili wa marehemu ulilazwa kule. Mwili ule aliuosha na kuosha kabisa baada ya kuutoa kule. Kauweka vizuri, kaupaka mafuta vizuri. Walivyokuja kufanya mahojiano, akasema basi haina haja ya kufanya nini, kuendelea kukaa na huu mwili hapa, inatakiwa uende hospitali.
Sasa anasema baada ya polisi kufika kidogo ndo kawa mtihani katika harakati za kumtoa yule mama ndani ili waweze kumuingiza kwenye gari pamoja na ule mwili kuweza kupeleka hospitali na mama aende polisi ili akazungumze vizuri. Sasa unajua wananchi wakawashaingiza na imani nyingine. Kwa hiyo hapo ni mawe, ni makelele, kuzomea watu wanataka kumpiga kidogo, ikawa hekaheka.
Sasa kile kitendo cha kumtoa yule mama wampakie kwenye gari ndio vurugu zilipotokea. Mawe yamerushwa sana, hata wengine tumebondwa mikono yetu kila ile inyoke hata kunyoka. Tumebondwa na nimebondwa mimi, jiwe lile limenipata, nilikuwa na mziba mjukuu wake, yule jiwe lilikuwa linataka limfikie kichwani, nikawa nimemuinamisha nikafikia. Kwa hiyo lile gari Liliondoka, alikuwa hata na askari kule nyuma mlinzi wa kusema atalinda, limeondoka likiwa na watuhumiwa tu nyuma kule kwa ajili ya mawe. Mawe wamerusha mengi sana. Baada ya hapo ikabidi sasa limefikishwa kule, wakarudi. Walivyorudi wauchukue mwili sasa. Na pale kilichosaidia ni mabomu yale ya machozi. Baada ya kupigwa wananchi wakafanya nini? Wakatawanyika, lakini bado wakawa wana hamu ila kufanya nini? Kusogea eneo la tukio. Wakasogea, wametoa ule mwili wa marehemu, wanaupakia kwenye gari, wakasema tunataka tuone huo mwili wa marehemu. Zikaanza tena vurugu pale, funueni funueni. Ikabidi wafanye nini? Wapige tena bomu la machozi, wananchi ndio wakawa wafanya nini? Wamerudi nyuma. Sasa baada ya hapo, baada ya kupeleka ule mwili wa marehemu, ikabidi tupandishe mkaburini. Tukasema tukaangalie lile kaburi ndani yake kuna nini. Tumepata lile kaburi hali yani lilifukuliwa alafu likafukiwa, lilivyofika kima fulani ndio likaweka jeneza juu afu kaweka udongo. Kwa hiyo wamechota kama spedi kama 5 hivi, lile kaburi likawa fanya nini? Nani lile jeneza likawa linaonekana, wakawa wamelitoa kufunua, hamna kitu, hamna nguo wala nini. Wakasema tuendelee kuchimba chini tuangalie kuna nini. Wakaendelea, lakini hamna kitu kilichotokea. Sasa wakati tuko kule tunajadiliana, mara wakasema sisi tusiondoke kule, tuendelee kufanya nini? Kukaa kule chini kuna nini juu kule kulinda. Akasema sawa, haina shida, si mtatukuta hapa. Wakawa wameenda. Tuko kule kule tunapata taarifa kusema tunakuja na mwili wa marehemu, msiondoke. Akasema haya, hamna shida. Ikabidi tu tuna vijana tulikuwa nao kule, wakasema msiondoke, tuje tusaidiane. Haya haya.
Anasema sasa wakati wanasubiria mwili urudishwe tena kwa ajili ya kuja kuuzika upya, wakasema kwa vile wanachelewa, ngoja tukatafute chakula. Wako njiani wanaambiwa nyumba kule inachomwa moto ya huyo mama ambaye ndio mwenye mtoto wake.
Tuko kule sisi tumejisahau, kumbe issue imeshabuma tena. Sasa sisi tunashuka hivi sasa, nyie mnaenda wapi? Sasa mimi bwana, ngoja nikafanye nini? Nikapate chakula, naona huku watachelewa. Nyumba inawaka moto. Tunakuja hapa hamna kitu, ndio inawaka. Kwa hiyo sisi ndio tulioanza kuzima ule moto, ndio wa kwanza hapo kwanza kuzima ule moto. Na watu tulikuwa yani tukio wamelifanya alafu wakawa wamesambaa watu. Kwa hiyo tumeanza kuchota maji, tulichukua maji mwenye nyumbani mwa watu hawamo, tunapiga hodi, tukawa tunazima moto. Hatimaye baada ya hapo wakawa wamewakamata hawa waliokuwa wanavurura vurura, na wenyewe ndio wamesaidia saidia kuchota yale maji mpaka kufikia hatua hii hapa. Kiukweli kwa tukio hili limekuwa kama ni gumzo katika eneo letu, haijawahi kutokea.
Sasa bwana mwakilishi wetu Mpanje ambaye ipo kule pia akapata nafasi ya kuzungumza na mama mzazi, kwenda kujua tatizo lilikuwa ni nini wakati msiba umetokea, taratibu zote za mazishi zimefanyika mpaka kijana wake akaenda kuzikwa. Ilikuwaje tena mama mpaka akarudi makaburini kwenda kumfukua mwanae na kurudi naye tena nyumbani?
Tukio hilo nina kijana wangu ambaye amefariki Jumatano. Alifariki nilikuwa Majengo kwa kakaangu, tukaja na maiti mchana. Wakasema tunataka tuzike sasa hivi, nikasema hapana, naombeni iwe siku 2 hata 3. Kwanza nikimuombea kope zilikuwa zinacheza, kifua kinaemba kinashuka. Wakasema hapana, basi mpeleke mochwari. Hela ya kutafuta gari ipeleke mochwari nilikuwa sina. Kwa hiyo akaamua kuzika, tukaamua kuzika Alhamisi. Usiku ninapoomba nikampigia simu baba mchungaji, nikasema baba, nasikia Baraka eti hajafa amelala. Akasema yawezekana amelala katika utayari wa unyakuo wa Bwana, kwa sababu ameumwa kwa kipindi kirefu. Basi asubuhi tukazika Alhamisi. Usiku wa kuamkia Alhamisi ni ikaja sauti inanifokea usiku kwamba nimekuambia Baraka amelala hajafa, umezika Elia mtumishi wa Mungu. Nikashituka na ile sauti, ikabidi niwahi kwa mchungaji kumwambia baba, bado sauti inanisi eti Baraka hajafa, amenibadilishia kwamba ni mtumishi wa Mungu anaitwa Elia. Akasema hapana, tulishazika, ila pale ungekumbuka ningekusaidia hela ili aende ili asubiri hizo siku 3. Basi akasema haitawezekana. Kwa kweli baba alikataa. Niliporudi nazidi uchungu na ugulia, bado roho inasi kwamba mtoto bado Baraka hajafa amelala. Ikabidi jioni jana vijana wakaja kunisalimia, wakasema siwajui kule na mwezi mmoja kilipita king'ola, licha kusema mama mmoja mgeni amefiwa na mtoto. Akasema tumekuja asubuhi ili tukusalimia tuje kukuta. Nikasema nilikuwa kwa mchungaji kweli sikuwepo.
Unaona sasa hao vijana ambao walienda kumsalimia hawafahamiani naye kwa sababu yule mama eneo hilo amehamia kama na mwezi mmoja. Kwa hiyo alisema tu tumesikia kama mama umefiwa, kwa hiyo tumekuja kukupa pole, kukusalimia. Ndio hao vijana ambao waliwaomba sasa wamsindikize nani
Makaburini kwenda kufukua.
Basi nikawaomba, nikasema naomba, moyo unaniuma Baraka, eti inasema nimemzika ni mzima hajafa amelala. Wakakataa, nikasema naomba nisaidie peke yangu, mimi nataka nikamtoe mwanangu niokoke, kwa sababu amelala siku moja, hii ni ya pili, anaweza kweli akawa mzima. Wakasema haya mama, tukakusindikiza. Ndio tukaenda kumtoa, nikarudi naye nyumbani. Baada ya kufika nyumbani nikampigia mtumishi wa Ufufuo na Uzima, alikuwa Kiara, akasema mpigie Filimani. Filimani, nikatafuta namba ya simu ipo, nikamwomba tena, make nimeomba na watu wengi. Yule kijana nimeuguza miaka 4 akiwa naumwa kisukari na mchoma insulin wiki za asubuhi na jioni, nina mashine na mpima la imepanda imeshuka, ile ilishashuka. Basi nikampigia mchungaji leo asubuhi nilipofika, naomba ulimuombea siku moja alipoteza fahamu, ni kama alikufa siku mbili ya tatu, ulimuombea aliinuka, ninaomba nisaidie uniombee tena Baraka. Akasema niko kufanya huduma kwingine, inabidi nikitoka huko nakuja nikukute nyumbani, ila nitauliza kwenye simu, sijawahi fika huko Mbalizi. Ndio nikawa namsubiri na kuta uongozi wamekuja, maaskari wamekuja. Anasema unafanya vibaya kwenda kufukua maiti ya mtoto wako. Baraka anaitwa Baraka Mpango, ana umri wa miaka 21, alizaliwa 95 mwezi wa 3 tarehe 5.
Na wewe unaabudu kanisa gani?
Kwa kipindi hiki nilikuwa nauguza Anglikana, ila alikataa kwamba usiende kufukua, basi tu. Kwa hiyo nilipofika nyumbani nikaanza kuniomba.
Na ilikuwa muda gani ulikuwa unaenda kufukua? Ilikuwa usiku wa saa ngapi pengine?
Tulienda ilikuwa saa 5. Nilipowaambia walikuja kuniona ilikuwa kwenye saa 3 kasoro. Wakakaa pale nje penye mti kidogo. Ndio tukaenda.
Ni mtoto wako wangapi?
Huyo mtoto ni mtoto wa 3.
Usiku saa 5 zoezi ndo limefanyika la kwenda kufukua. Lakini pia vile vile alizungumza na kamanda polisi Mpanji, ambapo na yeye alimpa maelezo yake, kwa sababu baada ya taarifa kuenea kwamba huyo mama ameenda kufukua maiti na nini, alikuwa anakataa kumuonyesha. Mpaka baadaye askari walipofika pale ndo akafanya uchunguzi wao.
Baada ya hapo alikataa kuonyesha mwili ulipo. Baadaye ndio yule mwenyekiti akamwambia anaita polisi ili aweze kuonyesha mwili ule kwa nguvu. Lakini baadaye walikuja kugundua, kwa sababu hata familia yake ilikuwa haijui kwamba wenzake pale walikuwa jua, hata watoto wake wengine walikuwa jua kwamba kuna kitu kama hicho kimetokea. Lakini walikuwa wanamuona yule mama anavyohangaika kuingia kutoka kuingia kutoka. Kwa hiyo baadaye ndio wakaja wakagundua kwamba kwenye nyumba ile pembeni kuna pagala. Kwenye ile pagala ndio ameenda, ameuandaa ule mwili vizuri, ameugesha, amepaka mafuta, ameulaza pale akisubiri kwa ajili ya kuanza maombi kwamba huyu mtu sasa atafufuka. Lakini baada ya kumuuliza, alikuwa anaeleza kwamba hakuna mchungaji ambaye, wale wachungaji walikuwa wanapigia simu wengine walikuwa hawajapatikana, lakini alikuwa anatafuta wachungaji kwa ajili ya kuanza maombi kwa sababu yule mtoto wake atafufuka. Wananchi walitaka kuchukulia sheria mkononi baada ya kuona tukio kama hilo, lakini tuliweza kuwadhibiti wale wananchi. Tukamtoa yule mama pamoja na kijana mtoto wake mmoja ambao tukatoa eneo la tukio tukapeleka sehemu salama. Baadaye ndio sasa tukauchukua mwili wa marehemu ukachukuliwa ukaenda katika hospitali ya teule ya Ifisi kwa ajili ya taratibu zingine za kichunguzi ili kuthibitisha kama kweli mtu ndiye amekufa au la. Na baada ya hapo taratibu zingine ilikuwa sasa kwa ajili ya kufukua lile kaburi kuthibitisha kama kweli lile kaburi kama alivyosema ni kweli mtoto wake ametolewa kwenye kaburi au la. Baada ya mawasiliano na taratibu za kisheria, basi ile kaburi lilifukuliwa. Lilipofukuliwa tulikuta jeneza ni tupu, halina chochote. Kwa hiyo kuthibitisha kwamba aliyekutwa nyumbani kwa yule Mama Ruth ni mwenyewe alikuwa amezikwa kwenye lile kaburi. Kwa hiyo taratibu zingine za mazishi zilikuwa zinaratibiwa na uongozi wa serikali ya mtaa ili taratibu za kisheria ziendelee kufuata.
Habari ndio hiyo. Kutoka Mbeya, Mbalizi. Mama kaona hata
Imani hizi.
Mia wa vijana wa
Ah, sio imani. Hiyo sio swala la imani.
Imani ya mama.
imani imani Musa.
Ah, hilo sio swala la imani.
Imani ya mama.
Nyinyi mnachanganya mambo. Ni mama anahitaji msaada wa kimatibabu upstairs. Ni tatizo la kiakili hilo. Wala sio swala la imani.
Ila Bugi naye alisema hivyo hivyo. Alisema mtu mwingine anaweza
Huyu mama ana tatizo upstairs.
Short zimepiga.
Lakini mwenyewe anasema alivyokuwa anamuombea aliona kope zinacheza, kifua kinapanda kinashuka.
Sio sawa. Niangalie huko vizuri. Niangalie huko vizuri mama Msupa, usipate tabu. Huyo mama yani ana tatizo hapa.
Anasema. Lakini imani, mimi nimeshawahi kuona jamani, kama mara mbili mara tatu mtu amefariki wanasema kwamba asiende kuzikwa, aombewe atafufuka. Mtu kabisa marehemu anakalishwa kwenye kiti na anaombewa na watu chungu nzima.
Alafu mwisho wake
Ndio hivyo mpaka msengipo sasa mtu atokee mtu ambaye anaona kwamba hawa vipi, akashtaki polisi, wanakuja na wanaamrisha kwamba mkazike huyu mtu tayari ameshakufa. Lakini watu imani zao
yeah, tunaangaliana hivyo unajua kwa sababu gani? Yani masuala jamani, hao manabii walifanyaga ya mambo zamani, walifufua wao kitambo hicho.
ndo kuna watu mpaka sasa yani wanaamini kwamba mtu mimi niliona mtu amekalishwa kwenye kiti, maiti imekalishwa kwenye kiti inaombewa, wanaomba kweli kweli yule mtu eti
Aliyemfufua mwingine sasa hivi nani? Me, I'm very sorry.
Hayo yalikuwa ni mambo ya Yesu hayo.
Then to be honest, yani kiukweli kabisa tusidanganyane.
Yesu alikuwa anafanya
Either ni masuala, hakuna imani ya namna hiyo.
ndio ni vitu ambavyo haviwezekani, lakini ndio watu wanaamini.
Kama kuna mtu hapa, kuna mnamjua nabii yoyote mwenye uwezo wa kufufua watu, aje tuongoze naye mochwari
kufufua.
Sikiza nikwambie kitu.
Muhimbili apige somo.
Ngoja Musa subiri.
Tusitaniane hapa.
Ngoja nikwambie.
Sasa watu wanaamini hivyo.
Oh, viwete anatembea, twendeni pale Salvation Army. Sasa hivi watu wamejazana. Mambo mengine tusidanganye danganyane bana hapa. So vizuri.
Sasa ndo kuna watu wana imani zao, basi baba wanasema mimi ni
Imani gani?
Ngoja nikwambie kitu.
sheki bwana.
Wewe usilazimishe kama wewe unaona upstairs tatizo kila mmoja aone hivyo. Kila mmoja ana namna yake ya kuona.
Mimi nimesema ya Rabbi nafsi.
Subiri nikwambie.
Kuna tatizo?
Mimi naweza nikaona vivyo anachozungumza Gea, imani. Yaani kuna mtu anaamini hivyo.
Imani.
Imani tu.
Haimaanishi kwamba atafufuka au hafufuki.
Sina shaka na nyinyi kwa sababu hata mnaweza kutamba na nyinyi mnahitaji matibabu.
Umeona?
You never know.
Lakini kuna siku moja nakumbuka Mauki aliwahi kuzungumza. Umeona? Mimi naweza nikachanganya vitu vingi.
Ndio.
Naweza nikachanganya imani na namna ya kupokea tatizo.
Na uzito wa kufiwa.
Unajua watu tunatofautiana.
Msiba.
Kuna mtu ana uwezo wa kufiwa na akapokea, lakini kuna mtu mwingine akashindwa kupokea.
Kabisa, mwingine asiamini.
Yaani huyu mama unaweza ukampeleka katika kundi hilo. Yaani amefiwa na mtoto wake, ni damu yake,
Si ndio nakwambia anahitajika matibabu? Yaani kina Chris Mauki anamsaidia
Elimu ya
lakini
Mwanae.
kupokea.
matibabu.
namna ya kupokea lile kwamba kweli amekufa, mwingine hapokei upesi.
Ndio maana nikakwambia anahitaji
Hawezi, anaona ngumu.
Kwa ndo anafikwa na matatizo ya namna hiyo.
matibabu, sio swala la kiimani.
Umeona? Imani sio maana naamini nikimwombea atapona, ndo imani yake ilipoangukia.
Na pale alipoangukia sio yeye kwenda kule kwa sababu ya tatizo lililoanza kichwani.
Lakini Musa
Inawezekana huyo mama hana tatizo kichwani bwana.
Sio lazima, sio lazima.
wakati wa simulizi tumeambiwa hapo kwamba yule mtoto, yule kijana mimi alilala siku 3 na mchungaji akamwombea akaamka.
Alizidiwa.
Alizidiwa.
Hivi sio unanielewa vizuri?
Unaona?
Alikuwa hajafariki bado.
Hiyo kuzidiwa alikuwa hajafariki, alikuwa ameenda kufanyiwa maombi kwa ajili ya kupata nafuu ya ugonjwa wake.
Hajafariki. Sasa
Hapo ninachozungumza kutaka kujua kwamba kuna shoti kichwani kidogo, kuna waya zimekwenda ndivyo sivyo. Wewe mtu azikwe chini hapo. Chini hapo. Ukae tu baada ya masaa kadhaa eti tuje tukufukue. Mimi naomba nikwambie hivi, tukikupeleka hapo chini nusu saa umalizi mzee wangu, hata kama tukufukia mzima.
Inategemea,
We leo hii uende ukaseme kuna nguvu ya maombi na mtaka wewe mchungaji.
Swala
Tuongoze naye Muhimbili.
Jamani.
ni kwamba hakuna hiyo nguvu ya maombi ya mtu alofariki akarudi.
Eti
Akarudi, hakuna.
Hilo tumekubali. Ila swala la imani, yeye anaamini kwamba mimi nikiomba
Lipo.
imani ipo
atarudi, huyo ni yeye, huwezi kumzuia.
na ndio imani yake ilipofikia hapo, nimekwambia hivi kuna tatizo juu upstairs. Kwa sababu
Anaamini
Amna, mwingine
wenyewe
tu hivyo.
anaamini.
tumeambiwa vitabu hivi vya dini vinazungumza kwamba tutarudi kwenye nini?
kwamba
Udongoni, na kila mmoja anajua kwamba kuna siku yetu ya mwisho imeandikwa. Kwa nini wewe una imani uliyokuwa nayo, imani gani wakati hata vitabu vya Mungu vimeandika hivyo kwamba una siku ya mwisho, mwenzio amefikia tamati useme a haiwezekani, inabidi arudi. Na maana yake unakosoa hata nguvu ya uumbaji. Na vimeandikwa kwenye vitabu.
na kuna watu wengine washarudi Musa. Kuna watu wengine wamerudi.
Basi waumini, kuna baadhi ya waumini ambao wanafanya
Nyinyi hamuoni hilo?
Ndio Samara hamna mtu amerudi.
hivyo. Mtu alorudi hakuna.
Hakuna mtu alorudi.
Nani kaenda karudi?
Labda Yesu peke yake.
Katika hadithi
Yesu peke yake.
Hadi
Unazungumzia hadithi hizo?
Kwenye hadithi sawa,
tunasoma katika vitabu.
Sio kwenye maisha yetu.
lakini katika maisha yetu hapana. Hakuna mtu aliyewahi kurudi.
Kwenye maisha yetu hamna mtu ambaye ameomba na kurudi.
Lazaro alirudi.
Ndio hiyo story ya
Hakuna mtu ambaye amewahi kurudi.
Tena
Lazaro.
tukienda mbali zaidi kiimani.
Tena Lazaro alikuwa hajazikwa. Unajua wako ndani wanalia.
Sikiliza, ngojea basi.
Mama anampata bwana.
Tukienda mbele zaidi kiimani ni kwamba kuto kukubali vile vile matokeo vile vile
Ya msiba.
Ya nini?
inakuwa kama vile ni sehemu ya kufuru. Unajua ile kwamba lazima ifikie hatua ukubali kwamba huyu amefariki.
Mwenyezi Mungu ameshapitisha hatima yake.
Tunasema unakosoa nguvu ya uumbaji.
Kabisa.
Ni kukosoa, ndio, of course, ndio.
Naona ujasiri saa 5 kumchukua maiti kumfufua, yani kuja naye mpaka nyumbani.
Mimi bado narudi kwenye vijana waliotumwa kufanya ile shughuli na wao wakafanya.
Umehoji vizuri.
Wamepewa 5,000
Hao mimi ndo
Nao pia sasa
5,000.
wananiumiza kichwa zaidi.
narudi tena. Narudi tena nao.
Unajua Hao ndo
Afu mama hawajui.
Uongo.
Kasema hawajui.
majasiri sana.
Mimi nina tatizo hapa. Mama wa vijana atakuwa anawajua kwa sababu hata ile jukumu hauwezekani from nowhere kwa kabisa mimi jukumu twenzetu pale Kinondoni makaburini sasa hivi tukafukue kwa buku 5. Hapana.
Aliwalazimisha na akawapa 5,000 5,000.
Wewe ukilazimishwa unakubali? Wewe
Yeah, hebu
Alafu
ukilazimishwa unakubali?
elewa wewe.
makaburini usiku maiti
Wewe saa 5 na wamerudisha mwili mpaka nyumbani.
Ndio mimi nakaibeba mwenzo karudi nayo nyumbani.
wameibeba hivi.
Na kamuogesha kampaka mafuta.
Sasa uzima huo.
Imani alikuwa anataka anamuita mchungaji afanye maombi.
Mimi kwa huyu mama bwana naona ndio hivyo mambo ya imani, lakini kingine ni kwamba hakukubali matokeo kwamba kweli amefariki.
Mama anahitaji msaada wa matibabu.
Kila mmoja ana namna ya kupokea. Naona ameshindwa kupokea.
Unaona eh? Lakini na vijana nao twendeni tukafukue tena, akamwambia kabisa kwa mujibu wa maelezo yake kwamba ninaamini kwamba hajafa, kwa hiyo tukafukue turudi nyumbani.
Hajafa Baraka,
Na wale vijana wamekwenda kabisa.
Wameenda na huyo mama mpaka au vijana na
Na wanahitaji matibabu tu.
Vijana nakubali.
wenyewe.
Lazima, yani swala la matibabu.
Sijui 5,000 ndio zimewaponza, 5,000 5,000.
Alafu mimi nimeenda kuanzia mbali, si kijinga hivi.
Na isije ikawa labda na wale vijana ambao wanazunguka labda usiku na mihadarati yao, washapiga mihadarati yao. Hapo kuna swala la matibabu kwa watu wote.
Mimi nimewaza tofauti, unajua.
Unaweza kukuta watu walikuwa na mihadarati yao, mama kawakuta watu.
Lakini hata walioenda kufukua na wenyewe sio vile vile.
Hasa kwa mfano Gea.
Sio, huwezi.
Hao ndio. Hao mimi sina shaka nao kwa sababu wao hawajafikwa na uchungu wa msiba wala hujasema labda wameshindwa kupokea msiba wao
Kwa mfano Gea.
Na wameshindwa
hauwahusu.
Kuna ile hali ya kuogopa tu.
kumshauri mama.
Unajua kuna ile hali ya kuogopa tu kwamba twende usiku makaburini kuchukua maiti kupeleka nyumbani.
Wameshindwa kuogopa wao.
Yaani nimejaribu kuwaza tu kijinga hivi.
Ndio maana nakwambia hivi, hao vijana pia hawakuwa wazima. Aidha na viroba vyao vya kutosha, labda na mihadarati wakaongezea, kwa sababu uwezo ukawa mzima upstairs ukaenda usiku afukua, jamani mimi sitaki.
Kwenda kule kufukua kuwa mzima moja kwa moja hata mimi nakataa.
Umenielewa?
Hawa watu wanakuwa wamepiga vitu, hilo kweli.
Mihadarati.
Sasa kwa mfano marehemu angenyanyuka kweli, sasa kaombewa, kanyanyuka kweli.
Wanachemka kichwa.
Hiyo nyuma angekaa mtu.
Mama angekaa.
Ananyanyukaje?
Bwana ndio kaombewa.
Mama tena angeshukuru, angeona miujiza.
Mama angeshukuru. Mama angeshukuru, mama angekaa.
Mama kwa sababu anamtaka mwanae.
Haiwezekani hivyo vitu.
Ila vijana kichwa kinachemka. Vijana walokwenda kule, walikwenda wameshachangamka muda mrefu sana, vinachemka kabisa.
Lazima. Lazima.
Wameenda vizuri.
Haiwezekani ikawa hivi hivi.
Kwamba ulikuwa unaona kwamba tayari walikuwa wanashatumia sigara bwege.
Lazima.
Uwezekano ni
Itakuwa
Yani kabisa, yani kabisa, yani kabisa.
mkubwa kuliko maelezo. Sina vipimo tu. Lakini kwa touch kwa mkemia mkuu imo.
Tena sigara bwege wamepitiliza hawa. Hawa wameongeza na vitu vingine.
Hawa wamekwenda mbali, ile plama hilo.
Hawa wamekwenda mbali.
sio mchezo.
Hilo litakuwa plama tu. Poda.
Sasa hiyo nyumba huyu mama yuko yeye tu, hakuna watu wengine.
Haiwezekani.
Wapo na hawakugundua. Yupo na watoto wake, ni mama ambaye ana watoto watano
Hawakugundua. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo fulani mkakati wake na hao vijana.
Yeye na vijana. Kwa hiyo alivyorudi mwenyewe akamweka sehemu yake mwenyewe anaojua.
Umenielewa eh?
Kwa hiyo yani wale watoto wake na watu wengine ambao walikuwa pale nyumbani kuja kushtuka baada ya kuona watu wengi, polisi wanaingia, fujo, watu wanataka kuvunja na nini, ndio wakagundua kwamba kuna jambo gani. Sasa ndio mpaka polisi wafika pale kuangalia, wakauona huo mwili, ndio wakauchukua kuupeleka hospitali.
Sasa taratibu vipi serikali ya mtaa wameshazika?
Washazika. Ilibidi sasa azikwe kinani sasa.
Kawaida sasa kama serikali vile mwenyewe.
Isimamie. Mama yeye ikabidi awekwe pembeni kwa sababu ya ulinzi wake, kwa sababu tunajua tena wananchi walikuwa washaona kwamba mama alikuwa anataka kufanya nini.
Sasa kuna utaratibu gani utakuwa umepangwa kuhakikisha kwamba huyu mama hatorudi tena pale kufukua tena?
Yeye mwenye advertiser aliyopewa social nadhani sasa kile yake itakaa sawa.
Si sasa
Yaani hapo kwanza ni mchango wa zege sio nchi hii.
hawezi kwenda kufukua tena. Sidhani kama anaweza kwenda kufukua. Hiyo sauti yake ambayo inamwambia
Na si unajua tena utaratibu wa kiserikali lazima uongeze nadhani hata shimo lenyewe lilikuwa sio refu sana lile la kaburi.
lilikuwa refu.
Kesho tena tukutane kwenye leo tena inshallah Jumanne. Tutajadili yale tuliyoanza asubuhi juu ya wanaume wanaokwenda kulalamika juu ya kunyimwa unyumba na wake zao. Kwa mujibu wa ustawi wa jamii kutoka Ilala tumesikia kwamba kesi za namna hiyo kila wiki takriban kesi 20 na wanaume ndio wanaongoza zaidi kwenda kulalamika sasa hivi kwa miaka hivi karibuni tangu 2015 mpaka sasa hivi. Na wengi wao umri kuanzia miaka 40, 50 mpaka 60 na kuendelea. Kwa kina zaidi kesho tutaendelea
Ila mama anahitaji msaada wa kiafya, kesho tutaendelea na hilo.
inshallah. Mimi naitwa Dahu.
Mimi naitwa Geah Habib.
Mimi naitwa Jose Mara.
Sema eti mimi ndio mshauri baba.
Baba.
8.